Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu ila athqalan. Thumma alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunjina biha min ahwali yawmil qiyamah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ayuha almuslimuna, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ma'ana al-yawm kalima as-saada wa man huwa as-sa'id. Mazungumzo yetu leo katika hutuba hii, baada ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallama na ali zake na sahaba zake na siye tuliomfuata Mtume mpaka hapa tulipokutana, tutazungumzia wema. Nini wema? Ni nani mwema? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja anajiona ni mwema kwa kazi alionayo. Kila mmoja anajiona ni mwema kwa kazi alionayo. Hawezi kumuona mwenzake ni mwema kuliko kazi yake. Na hayo yana watu wa dunia nzima. Mkulima, mazao yakishashamiri sawa sawa, akifikia baada ya wiki atavuna, na ana ekari 1000, 2000, 5000, hata wa ekari moja, hathamini kazi ya mtu mwingine yoyote zaidi ya ukulima, na humwambii chochote. Mfugaji akiwa ana mifugo, maana kuna watu wana mifugo mpaka 2000, 3000 ng'ombe, hajui Mungu kwamba Mungu ndiye aliyempa mifugo ile, na hawezi kuthamini shughuli ya mtu mwingine yoyote zaidi ya ufugaji. Mtu ana mifugo 20, yule ana mifugo 2000, 200, akipotea mmoja tu katika mfugo wake mmoja, anajua huyu humwambii chochote wala hathamini kazi yote, na haoni kwamba kuna mtu mwema zaidi ya yeye. Wauza silaha hawatengenezi silaha kwa ajili ya nguruwe wala nyani wala nyati, na hawatengenezi silaha kwa ajili ya samaki. Wanatengeneza silaha kwa ajili ya binadamu, na huwaambii biashara yoyote duniani kwao, na wala hawaoni wema kubadilisha soko ila kuuza silaha na kutengeneza silaha, pamoja na kwamba silaha hizo wakati mwingine ni za sumu, pamoja na kwamba hao wanadamu ndio anawahitajia kwa shughuli zake za kununua silaha, lakini ndio hao hao anawauzia silaha ili awaue watu. Naye huyu humwambii chochote, humwambii kuna jambo jema wala kuna mwema zaidi ya huyo. Waimba mziki akishaijaza holi, watu wote wakawa wanamwangalia yeye. Huwezi kumwambia kuna swala ya dhuhuri itampita, wala hajui maana ya swala ni nini. Anachokijua yeye ni kila baada ya akipata utulivu wa kila akishiba, atengeneze nyimbo za kuwafurahisha wale wapenzi wake. Awe ni mwimba singeli, awe ni mwimba rapu, awe ni mwimba msondo, hawezi kuthamini kazi ya mtu mwingine yoyote zaidi ya shughuli yake ile. Alhasil, kila mmoja katika sisi, katika wanadamu, yeye anajiona ni mwema kuliko mwingine. Lakini ukienda kwenye na wapenzi wa mipira, hao ndio wameharibikiwa kabisa. Huwezi ukamwambia chochote. Anaingia uwanjani saa 3 asubuhi, Atatoka saa 2 adhuhuri, zidi ala dhalika alfajiri hakuipata. Wiki nzima anatafuta 10,000, 15,000 akakae VIP au 200,000. Hakuswali alfajiri, hakuswali adhuhuri, hakuswali alasiri, hakuswali magharibi, hakuswali isha. Zidi ala dhalika imma wa imma, ima atarudi ana furaha na mwingine atarudi amechukia. Swala moja tu utakayoipoteza bila sababu ya udhuru wowote, fi darki la asfali minan nar. Swala moja tu ambayo utaiacha bila ya udhuru wa kisheria, adharu salati ithnan, an-naumu wan-nisyan. Nyudhuru ambazo zinaruhusiwa mtu aiache swala ni mbili tu, kulala na kusahau. Ukiamka adhuhuri imekupita, unatakiwa uswali hapo hapo. Lakini adhuhuri, alasiri, magharibi imeisha, una chupa ya maji, unapiga kelele tangu saa 10 mpaka mpira unakwisha. Huyu umwambii chochote kuhusu wema. Huyu hakuna anayemshinda kwa wema. Lakini ukija kwa wanga, yuko tayari anunue tunguri 500,000, lakini unampishia mchango wa msikiti anatoa 500. Ananunua tunguri 500,000, mchango wa msikiti anatoa 500. Fanya mukarana kati ya 500 na 500,000 wapi? Na si moja, anazo zaidi ya 10, maana kila moja ina jina lake na tiba yake. Huyu naye umwambii chochote kuhusu wema, hamjui Mungu wala hatomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija kwa viwanja vya wazinzi, kila anaposikia kuna mke ni mzuri zaidi, ndipo naye anapoingia hapo hapo kwa gharama ya aina yoyote, pamoja na kwamba ni moja katika kabair, lakini haangalii chochote. Ndugu zangu Waislamu, ni nani mwema na ni upi wema? Maneno ni mengi sana kuhusu wema. Kuna mtu kazi yake ni kuchekesha tu kijiweni. Akifika kijiweni hayupo huyo, basi watu hawasikii raha mpaka aje. Akija tu wataanza kucheka watu mwanzo mpaka mwisho. Huyu naye pia ni mwema kuliko wewe unayeswali swala tano. Lakini kuna mtu kazi yake ni kusengenya tu pale kijiweni. Mwanamke yoyote atakayepita kuna ishara anaitoa yeye. Watu hawamwangalii yule mwanamke, watamwangalia yeye. Wakimwangalia tu atafanya hivyo anavyofanya. Kila mmoja anadai kwamba yeye ni mwema. Lakini ni nani mwema hakika ambaye tunataraji kwa Mwenyezi Mungu apate wema? Ndugu zangu, mmoja katika mufakirini wa upande wa kushoto aliwauliza katika kikao kikubwa sana walichokikaa, bwana mkubwa huyo akasema, idha aradtum an takunu suada wa an takuna alaykum alghalaba ala al-ardi wa fi wajhi al-ardi faatfi'u ma yusammihu almuslimina bilkatatib, faatfi'u ma yusammunahu almuslimun bilkatatib au ash-shumu'. Fasaluhu wama almuradu bishumu', akasema mkitaka muwe wema katika dunia hii, nyinyi msiokuwa Waislamu, zimeni mishumaa inayowaka duniani ili muwe wema, si kwa kuuza silaha, si kwa kumkulima hodari, si kwa mcheza dansi, si kwamba ni first 11 katika timu yako, si kwamba umechukua mataji ya Euro mangapi, si kwamba umechukua kiatu cha dhahabu, yote siyo hayo. Idha aradtum an takunu suadaa wa an takuna alaykum alghalaba faatfi'u shumu'a al-ardi. Qalu wama almuradu bishumu', unakusudia nini? Asema mkitaka kuwa wema na mshinde katika dunia hii, na ili dini yenu iwe juu kuliko dini ya Waislamu, zimeni mishumaa iliyoko ardhini. Wakamuuliza unakusudia nini, mishumaa ni nini? Akasema ma yusamihu almuslimin bilkatatib, maeneo Waislamu wanayojenga misikiti, maeneo Waislamu wanaofundisha watoto wao, maeneo ya Waislamu ambayo maeneo hayo wanatia ustaarabu wa Kiislamu. Sasa tufanyeje?
Alikuwa na msaafu, anawaambia mnauona huu mkiwapoteza Waislamu wakiuacha ndio mmekuwa mabwana nyinyi. Kuna mmoja katika wao na yeye alikuwa na misaafu, ana msaafu, na aghalabia watu wa upande wa tatu wengi misaafu wanayo majumbani kwao, hasa akiwa kiongozi, na wale walikuwa ni viongozi. Kwa hasira, baada ya kuambiwa Waislamu watashinda kwa msaafu, akauchukua akauchana hadharani. Bwana mkubwa yule akamwambia, ma raaitu aljahala, sijawahi kuona mtu mjinga katika dunia tangu iumbwe kuliko wewe. Atadhunnu anna mazqa almushafi ilajun? La, unadhania kuuchana msahafu ndiyo sababu Waislamu watakosana? Qulubuhum anajiluhum, Waislamu sio kama nyinyi kwamba mfanye kusomewa. Qulubuhum anajiluhum, Waislamu nyoyo zao ndiyo injili zao. Mtoto wa miaka 6, 7, 8, 9 tayari msahafu wote uko kichwani. Imam Shafi amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 8, miaka 7. Sasa tuambie, asema naam, mkitaka mshinde tieni tofauti katika wao. Kwanza wasipendane wao kwa wao, mashekhe wasipendane. Yeah. Watoto wenu mnaowafundisha madrasa msiwalipie kuwalipia walimu. Qur'ani nayo inalipiwa, lakini asubuhi mtoto huyu huyu anapelekwa shule kwa gari, ana juisi, ana chipsi, ana chakula, anapelekwa kwa gari na kurudishwa kwa gari, analipia chaji ya gari na analipia school fees zaidi ya 600,000 kwa mtoto wa chekechea. Madrasa 2200, walimu wamezidi. Lakini zidi ala dhalika, kudharau kumefikia mahala ambapo anakwenda mtoto wa Kiislamu madrasa kichwa wazi, anamwambia nimeambiwa nivae mtandio. Anambia uvae mtandio kwa nini? Angalia hapo kuna beseni chafu hapo, kuna mitandio itakufuliwa kesho, chukua mmoja uende nao. Mwalimu wa madrasa mshahara hana, lakini mtoto school fees analipiwa, gari ya kumpeleka analipiwa, ana sare zaidi ya tatu kwa wenye na uwezo wao. Tutakuwaje wema ndugu zangu? Alladhina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahum. Wote hawa ambao nimewataja kuhusu wema kwa muktasari mdogo sana, wote waliokanusha amri za Mungu kutozisimamia, kama alivyosema huyu mkubwa wao kwamba tieni magomvi katika wao, msishughulikie elimu, wasimjue Mungu. Mkifanya hivyo itakuwa mmefanikiwa. Zidi ala dhalika, mkiacha hayo hamtofanikiwa. Kuuchana msaafu kwa Waislamu sio tija. Tija ni kutoelewana wao, tija ni kutoshughulikia masala ya madrasa, tija ni kutoshughulikia masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkifanya hivyo mtakuwa mmepata wema fi dunia wal akhirah. Nani mwema? Kila mmoja anadai yeye ni mwema. Mtu anafikia kukuambia hawana swali, wanaswali nini? Haja kanyaga msikiti hata kidogo. Mtu anafikia kusema mimi sikusoma uniambii kitu. Naye pia lugha hiyo ni mwema. Lakini mwema ni nani? Majambazi wao wanadai ni wema, hana shughuli nyingine zaidi ya afanye mpango wa kuiba. Watu wanacheza na mitandao ya simu. Juzi kuna mtoto mmoja maskini, mtoto mdogo tu, kapigiwa simu ni matapeli. Nyumbani kuna 200,000 imewekwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Akaambiwa mama yako kukuambia ututumie hiyo hela. Wao wanabahatisha tu. Akasema sawa. Mara anapiga, mbona unachelewa? Yule mtoto kuchezea simu anajua, akaituma ile hela. Mama anarudi jioni, hela iko hapa, sema kuna watu wamesema kwamba uniambie niwatumie. Huyu hajui Mungu wala hajui kwamba hili nililofanya ni donda nimemtonesha binadamu. Kumchukulia mtu 200,000 hukufanya kazi yoyote, wakati dini yetu inatuambia kila mmoja afanye kazi. Na kuna watu kwenye mitandao kazi yao ni kuiba simu tu, matangazo ya polisi kila siku kwamba tahadharini na mitandao. Huyu naye pia ni mwema, haangalii ni halali ni haramu. Lakini kuna mtu kazi yake yeye ni riba tu. Na riba, subhanallah, mla riba dhambi yake Ni sawa sawa na kuwa amemlala mama yake. Hiyo ndiyo dhambi ndogo, na wapo watu wanaofanya shughuli hizo. Kwa hiyo ni nani mwema kama kila mmoja anajionea yeye ni mwema katika shughuli zake? Msikilize Mwenyezi Mungu katika Suratul Qital aya ya pili. Mwenyezi Mungu anasema, Suratul Qital au Suratul Muhammad, baada ya aya ya kwanza akisema alladhina kafaru wasaddu an sabilillah adalla a'malahum, kila aliyekufuru. Hapa kuna nukta. Kila aliyekanusha mpangilio wa amri za Mungu, awe mkulima, awe muuza silaha, awe mpiga muziki, awe mcheza vivi vizuri, muda wa kudumu hakutekeleza amri ya Mungu wa swala, muda wa kudumu ni tajiri hakutoa zaka, muda wa kudumu ni mtu sadaka anayo hata kutoa, adalla a'malahum, wamefanya kazi bure. Hao ni waovu. Labitu saada, wema uko wapi katika aya hii tunayosoma? Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Labitu saada fi kalima kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, sikumwamini tu, wa amalu salihat, wakatenda mambo mema, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakaamini tulichomteremshia Muhammad, wa huwa alhaqqu min rabbihim, na hiyo iliyoteremshwa kwa Muhammad ni haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Kaffara anhum sayiatihim, kwanza tutawafutia madhambi yao yote, wa aslaha balahum, na tutawatia peponi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Katika hawa niliowataja hutuba ya kwanza wote, wauza silaha, wakulima, wafanyabiashara, wafugaji, waimba singeli na wengineo zaidi, nani amefutiwa madhambi yake usiku kucha? Alladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum, tutawafutia madhambi yao yote. Na maana hata ungekuwa na kazi mbaya lakini ni halali, unafutiwa madhambi. Si hivyo tu, wa aslaha balahum, na tutawaingiza peponi. Ndugu yangu katika imani, ondoka na kwamba ni nani mwema. Kama hutekelezi amri za Mungu kwa mukhtasari mdogo tu, wewe si katika wema. Uwe una mansab kama mansabu ulionayo, uwe ni rais, uwe ni waziri, uwe ni mbunge, uwe ni diwani, uwe ni wa serikali za mitaa, kama hufuati amri za Mungu, wewe si mwema. Mwema ni nani? Amanu bima unzila ala Muhammadin, kila ambaye atafuata amri ya Mtume Muhammadi ndani ya Qur'an, ikiwa ni haki min rabbihim, aslaha balahum, Mwenyezi Mungu atamuondolea madhambi yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.